Ikiwa leo ni Machi 25, 2024 na matumaini mzima wa afya, karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kujitokeza kushuhudia mapokezi ya ndege mpya kubwa ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max inayotarajiwa kupokelewa hapo kesho Machi 26, 2024 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1. Chalamila amesema hayo leo Machi 25, 2024 alipofanya mkutano na waandishi wa habari, ambapo ameongeza kuwa mapokezi hayo yataongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyasimamia na kuyafanya kwa maslahi mapana ya watu wanaowaongoza. Tarehe 26 ya mwezi wa 3 2024, yaani siku ya kesho ambayo ni Jumanne, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tutashuhudia upokeaji wa ndege kubwa ya abiria Boeing B737-9 Max. Kwa lugha nyingine wanasema Boeing B737-9 Max. Ndege hii kubwa inatarajiwa kupokelewa kesho tarehe 26 katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Amesema ujio wa ndege hiyo ya pili ya aina hiyo kuwasili nchini tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, yenye uwezo wa kubeba abiria 181 ni mwendelezo wa dhamira kubwa ya Rais Samia katika kuboresha usafiri wa anga nchini. Huko mkoani Morogoro, mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani hapo Shaka Hamdu Shaka ameagiza kufanyika uchunguzi wa mradi wa ujenzi anaotilia shaka wa jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum ICU katika hospitali ya wilaya hiyo na kugharimu shilingi milioni 278. Shaka amesema hayo wakati akizungumza na watumishi na viongozi wa hospitali hiyo baada ya kukagua jengo hilo kwa mara ya pili mwishoni mwa wiki, ambapo amesema hajaridhishwa na ujenzi huo uliotaja kuwa ni wa chini ya kiwango.
Zingekwenda tu huko. Lakini fedha zimeletwa hapa, milioni 200 na kitu zimekuja hapa. Alafu watu tunaleteana biashara ya kijiji hii. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa kabisa. Na ndio maana nasema vyombo vinavyohusika vyote vya ulinzi na usalama vilivyopo hapa, kila chombo kibebe jukumu lake. Nataka taarifa mpaka ikifika Jumatano, nataka taarifa ya nini kinachoendelea hapa kabisa kabisa. Ndugu zangu, tunaelewana? TAKUKURU mko hapa, jeshi la polisi mko hapa, na vyombo vingine mko hapa. Kila mmoja afanye jukumu lake. Ikifika Jumatano nataka taarifa nini kinachoendelea hapa. Tumechoka hizi hadithi. Tumechoka. Ukienda ukirudi unapewa hadithi ya kituo hiki. Ukienda ukirudi leo angalia hiki ni nini? Hiki hivi kweli hakuna mikanda ambayo una yani mikanda kwamba huyu mtu kenda pale dukani anauza mikanda kaomba hivi vipande. Hauwezi kusema kwamba hii mikanda imekuja kwa jengo la serikali. Hauwezi kusema. Huyu mtu kaenda pale kakusanya mikanda halafu jengo zima sasa. Kitendo cha kutoa kabla jengo halijatumika ni kulitoa kwenye madhubutu ya jengo. Alafu ndio mnaniambia ndio ICU ambayo tunaitegemea hapa na nini? Hapana. Hapana kabisa kabisa. Yani.
Mawasiliano ya barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam na mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara yarejea katika eneo la Somanga Fungu mkoani Lindi kutokana na daraja la Somanga linalounganisha barabara hiyo kukatika na kusababisha barabara kufungwa kwa saa kadhaa. Kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi, Injinia Emily Nzengo, amesema tayari magari ya abiria na mizigo na vyombo vingine vya usafiri vimeruhusiwa na kuanza kupita upande mmoja katika daraja hilo.
Naitwa Mhandisi Emily Zengo, kaimu meneja wa mkoa wa Lindi. Sehemu ambayo ilikuwa imezolewa na maji eneo la Somanga Mtama, kilomita 220 kutoka Lindi na kilomita 20 kutoka mpakani mwa Pwani na Lindi.
Tayari tumeshakamilisha kwa awamu ya kwanza, magari yanaendelea kupita na tunawashukuru wananchi kwa uvumilivu wao. Wanataka tuwaiamini serikali yao, serikali yao iko kazini na sisi ndio wawakilishi wa serikali, na kama mnavyoona tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya serikali yao. Asanteni sana.
Awali, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa alieleza kuwa jitihada kubwa zinaendelea za kurudisha mawasiliano ya barabara eneo la Somanga Fungu na kuagiza timu ya wataalam kutoka TANROADS kuhakikisha hadi kufikia mchana leo Machi 25, 2024 mawasiliano yao yamerejeshwa na magari yaanze kupita katika daraja hilo. Tukisalia hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa ametoa maelekezo matatu kuhusu mipango miji, ambapo amesema kuanzia sasa ni marufuku kubadili matumizi ya eneo kwa kutumia vitambaa vya mabango na badala yake ni lazima uitwe mkutano wa wananchi wa mtaa mzima. Waziri Silaa amesema hayo wakati alipofanya ziara katika maeneo ya Oysterbay na Msasani jijini Dar es Salaam akiongozana na viongozi wakuu wa wizara, ambapo alikuta baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wameanza kujenga vyumba vya kupangisha vya biashara kinyume na matumizi ambayo ni makazi.
Kwamba kila Mtanzania anayemiliki ardhi kwa hati yake achukue ile hati asome matumizi ya kiwanja chake. Msigeuze kazi ya waziri au naibu waziri au katibu mkuu, naibu katibu au kazi ya wizara au wataalamu wetu ndio kuja kuelekeza, wakati siku unapewa hati ilikuwa tayari na matumizi. Anakuja mtu unamheshimu, anasema tumejenga kanisa, tumeambiwa tuondoke, naomba utupe muda, wakati sehemu anajenga kanisa lake ni makazi, ni eneo la nini? La makazi. Wale majirani zake anawachukuliaje? Katibu mkuu, nikuombe tuwe wakali, kwa sababu huyu ni mtu mmoja. Hili ni eneo la makazi la watu 1000 na wenyewe wana haki zao. Hatuwezi kutoa haki za watu 1000 tukampa mtu mmoja. Lakini nimewapa vile kazi ya kufanya ushauri kwamba ikiwezekana nataka kutoa ushauri, mpe ushauri kwamba hapa maduka hapana, hapa ni makazi na hatubadilishi matumizi holela. Na kwenye ile kanuni mpya ubadilishaji wa matumizi, ingawa tumerudisha mamlaka kwenu waheshimiwa madiwani ambayo yalipokwa kule kwenye mtaa, msike kitambaa mkakipiga picha mkakitoa kule kwenye mtaa. Iteni mkutano wa wananchi wa mtaa, pamoja hapa mtaani kwenu, eneo hili nataka libadilishwe matumizi kutoka makazi liwe kituo cha mafuta, ili wananchi watasema tunashukuru Mungu, sisi tutasema kujazia. Wananchi wahudhurie, picha zipigwe, clip zichukuliwe, muhtasari uandikwe, ndio muinitiate sasa mabadiliko ya matumizi. Lakini
Waziri Silaa amemwelekeza katibu mkuu wa wizara yake kuunda kamati maalum itakayopitia kiwanja kwa kiwanja ili kubaini viwanja vilivyobadilishwa matumizi na kuvifanyia marekebisho pamoja na kuelimisha wananchi wa mitaa hiyo namna bora kubadili matumizi. Maelekezo ya tatu ya Waziri Silaa ni kwa Watanzania wote ambao wanataka kubadili maeneo yao ya makazi kuwa ya biashara, basi wawe waungwana kwa kuweka nafasi ya kutosha kwa ajili ya wateja, wapita njia na wananchi wa mtaa huo kupita bila kubabaika. Mwisho wa habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya habari za kimataifa.
Ezra TV.
Shalom, shalom. Je, unataka kupari?
Haleluya, fanya iwe kasi.
Unataka kucelebrate? Unataka kuworship lakini haujui uende wapi? Basi sikia hii, sehemu ni moja tu. Gospel Events TZ wanakuletea update zote za matukio ya kidini na kiibada yanapotokea. Follow page yao ya Instagram sasa @gospeleventstz.
Ezra TV.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Israel haina budi kuondoa vizingiti vilivyosalia pamoja na vituo vya ukaguzi ili kufanikisha ufikishwaji wa misaada Gaza. Guterres ameitaka Israel kuweka mazingira rahisi ili kuhakikisha misaada muhimu inaingizwa kwenye ukanda wa Gaza unaokabiliwa na kitishio cha njaa. Guterres amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Cairo sambamba na waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shoukry na kutoa wito Kwa mara nyingine wa usitishwaji wa mapigano ili kupunguza madhila yanayowakabili wa Palestina wanaopambana kwenye mazingira magumu yaliyoko Gaza. Huko nchini Chadi, baraza la katiba la nchi hiyo limepitisha majina 10 ya wagombea watakaowania nafasi ya urais katika uchaguzi ujao, ambapo miongoni mwao ni rais wa mpito wa taifa hilo Jenerali Mahamat Idriss.
Authorities in Chad have cleared 10 candidates for this year's long-awaited presidential election, barring two fierce opponents of the military government from standing.
Uchaguzi wa urais nchini Chad umepangwa kufanyika Mei 6 mwaka huu, ikiwa ni moja ya jitihada za kurejesha utawala wa kidemokrasia nchini humo.
Chad's Constitutional Council announced on Sunday that outspoken opposition figures Nassour Ibrahim Negi Kusami and Rakis Hamad Saleh would be barred.
Alipochukua madaraka mwaka 2021 kufuatia kifo cha baba yake Idriss Itno Deby, Jenerali Mahamat aliahidi kufanyika kwa uchaguzi na kurejesha utawala wa kidemokrasia ndani ya kipindi cha miezi 18.
It said their applications had been rejected.
Hata hivyo, aliahirisha uchaguzi huo mpaka mwaka huu wa 2024, hali iliyozusha maandamano katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Chadi. Tuelekee nchini Urusi ambapo wanaume wanne waliohusika kwenye shambulizi lililoua watu zaidi ya 130 hadi sasa katika eneo la Crocus City Hall nchini humo wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na kesi ya ugaidi, ambapo wamefikishwa mahakamani hapo wakiwa na majeraha na muonekano dhaifu unaodaiwa kusababishwa na nguvu iliyotumika kuwadhibiti wakati wa kuwakamata na adhabu ya kuteswa ili wataje waliowatuma na genge lao lote. Washtakiwa hao wametambuliwa kwa majina, ambapo wote wamekiri kuwa walihusika na mauaji hayo wakati waliposomewa mashtaka wakiwa ndani ya boksi la vioo lililowezesha kila mmoja kuwaona, huku kesi hiyo imeahirishwa na washtakiwa wote wanne wataendelea kubaki mahabusu mpaka watakaporejeshwa mahakamani Mei 22, 2024. Mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya habari za michezo.
Ezra TV.
Shalom, shalom. Je, unataka kupari?
Haleluya, fanya niwe jasiri.
Unataka kucelebrate?
Hey Bwana, hey, sitaona aibu kamwe.
Unataka kuworship lakini haujui uende wapi? Basi sikia hii, sehemu ni moja tu. Gospel Events TZ wanakuletea update zote za matukio ya kidini na kiibada yanapotokea. Follow page yao ya Instagram sasa @gospeleventstz.
Ezra TV.
Simba Sports Club imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki na walinzi wake wa uwanjani kupanga njama na kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina katika mchezo huo. Mashabiki hao wanadaiwa walionekana wakijadiliana na walinzi kabla ya kuingia uwanjani na kufanya kitendo hicho kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa FC katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam uliochezwa Machi 15 mwaka huu. Walinzi waliofungiwa ni Kesi Mohamed, Mrisho Mindu na Mohamed Salmin pamoja na shabiki Mohamed Saleh ambao wamefungiwa kwa muda wa miezi 12. Bodi ya uendeshaji wa ligi inaendelea na uchunguzi kubaini wahusika wengine ambao hawajatambulika ili nao wachukuliwe hatua. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi nyekundu walioonyeshwa mchezaji wa Singida Fountain Gate Thomas Ulimwengu na Erasto Nyoni wa Namungo FC baada ya kujiridhisha kupitia picha jongeo na taarifa za wakufunzi wa waamuzi kuwa hawakustahili adhabu hiyo kwa kosa walilotenda. Katika mchezo huo wa NBC Premier League uliopigwa Machi 16, 2024 ulimalizika kwa Singida Fountain Gate kushinda 1-0. Mwisho habari na Ezra TV, sina la ziada, nikutakia usiku mwema.
Ezra TV.